Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea dua hii, kwa sababu dua hii naitoa baada ya kupokea simu nyingi sana. Kuna watu wanasema, "Shekhe, mimi mbona nimekuwa mvivu kuamka usiku nikaswali? Mbona nimekuwa mvivu wa kuswali swala tano? Kila ninalofanya mimi nimekuwa mvivu, moyo wangu imani haipo, moyo wangu imani imepotea, akili yangu haipo kabisa. Nikisikia swala zima la ibada siendi kuswali na kwa mvivu, au kama kuna ibilisi shetani amenijia ananishawishi kwamba nisifanye ibada." Kwa ukijijua kwamba una tatizo hilo, kwamba umekuwa mzito wa kufanya ibada, hasa kuamka usiku qiyamul laili au tahajjud, kufanya ibada za usiku umekuwa mzito sana, hata ibada za kawaida swala tano pia umekuwa mzito sana, basi insha Allah isome dua hii kila siku unapotaka kulala. Yaani kwamba chukua maji katika ndoo unapotaka kulala, kisha ile maji katika ndoo yasomee dua hii mara 70. Tuko pamoja? Ukitaka kulala, chukua maji kwenye ndoo, kisha maji yale yasomee dua hii mara 70. Kisha maji yale nenda kaogee. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulikuwa mvivu kuamka usiku kuswali au kama ulikuwa mvivu kufanya ibada, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi, uvivu wote utaondoka. Kama kuna ibilisi ataondoka, kama kuna shetani anayekusababisha uwe hivyo pia ataondoka, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa vivu usiku haamki kuswali au alfajiri inawapita kwa sababu ya uvivu, pengine usingizi, kazi zote anazofanya mchana, ikifika usiku anahisi kama mwili unauma, anaacha kufanya ibada. Sasa ukijiona una tatizo hilo la uvivu, basi inshallah chukua maji katika ndoo kabla ya kulala, kisha asomee dua hii mara 70, kisha maji yale utakuwa unakoga. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, uvivu wote utaondoka. Fanya hivi kila siku mpaka ujihisi sasa mimi nishakaa vizuri. Dua inasema hivi: Allahumma ftah masami'a qulubina lidhikrika warzuqna ta'ata rasulika wa amala bikitabika waj'alna min adh-dhakirina laka wala tajalna min al-ghafilin. Narudia tena dua utasema hivi: Allahumma ftah masami'a qulubina lidhikrika warzuqna ta'ati rasulika wa amala bikitabika waj'alna min adh-dhakirina laka wala taj'alna min al-ghafilin. Narudia tena mara tatu: Allahumma ftah masami'a qulubina lidhikrika warzuqna ta'ati rasulika wa amala bikitabika waj'alna min adh-dhakirina laka wala taj'alna min al-ghafilin. Inshallah dua hii utaisoma mara 70 katika chombo kile cha maji, kisha maji yake utakuwa unakogea ndani ya kwako unapotaka kulala. Kogea maji haya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo lako la uvivu, kama kuna ibilisi, kama kuna shetani anakushawishi uwe hivyo, basi litaondoka insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah ukipata clip hii share kwa mwenzako, lakini pia weka comment yako chini, lakini pia weka like, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yangu hii. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.